So Dolphin, I'm sorry about my age, but ndaite naye at least you can understand me. I want to convince you about the age,
Mhm. Mhm.
and I tell you that when you just trust about something, it will work out. So far, I'm just 25, but nataka tu nisikize kwanza and then you will see how things will work out.
Mhm. Mhm.
First thing, Dolphin, unajua ile maisha nyumbani tumepitia ya kung'ang'ana, kwazo, background venye ni mbaya.
Mhm. Mhm.
So ile effort watu wana make mpaka wanatoka sahii, tuseme mi niko nje ya Kenya, siko Kenya, niko Qatar.
Mm.
So between these 2 years nimesign contract, I'm going to get something yenye inaweza tu enable tujenge familia without thinking that hii ni age fulani. Age doesn't matter in a relationship.
Mhm.
The only thing that matters is about love, care and the future.
Mhm. Mhm.
And if I may ask, what goals do you have in your future?
Mhm.
Uko na dreams gani in future?
Niko na so many dreams sababu unajua ukifika kuna age ukifika lazima ukuwe na so many dreams, unaona?
Yeah. So through these dreams,
So itakuwa ni mingi sana. Mhm.
so through these dreams mtu anakuanga nazo, inafaa mnakuwa wawili and then you sharpen these dreams inakuwa true. Kidole kimoja hakivunji chawa. Tukisema miaka sahii nikiangalia mamangu ama babangu, tuanze kuangalia, of course maybe huwezi pata mtu ako the same age. Labda anaweza kudanganya niko 30 years, nikudanganye and then I'll be frustrating you. Unaona? I rather tell you the truth, unipende.
Okay, but umesema tusiende mbali sana. Umesema uko na 25 years
But I'm 25 years.
but 25 no. Sioni sababu unajua nikisema nikupenda bado wewe no, siwezi. Yani naona ni kama unajua 25 bado mko na ile cheating.
Dolphin.
No.
Okay, you can say anything you want to say, but deep down in my heart, I know what I'm looking for. I know what I need in a woman. So far, before tutoe hiyo miaka, what qualities do you need in a man? Ukitoa miaka, juu miaka si quality.
Hata kama si fault, unajua miaka kuna by the way, miaka ina matter pia sababu ukiangalia vijana wako young bado kuna ile wakati itafika tu na ataanza tu kucheat. Sasa ikifika ile age, unaona, unajua sisi wanawake unaweza penda mtu na unapenda kabisa yako kweli, unaona, si ati unamkataa ama nini, kupenda ndio, lakini itafika ile age ya mwanaume sasa anaanza kuwa ni kama ndio inaanza sasa start vizuri, so siwezi nikakudanganya hapo.
Yeah. Okay. Okay. It's okay, but to add another point is that sahi naona Babu Owino ako klasi anasoma na mtu maybe ako first year taking the same course. Babu Owino ako na miaka kubwa, lakini they are taking the same course. So these people wako na idea, wako na akili. I don't think that miaka inaweza matter anything, but juu uende kwa ngangire tingonyara kobithere, lakini deep down in my heart I see something new.
Mm, mm. Okay.
Nikikuimbia tu wimbo wa mwisho, msupu mwenye macho ya gololi, rangi kama unaoga mafuta. Gidi ametoroka.
Huyo mrembo anatoroka na tulikuwa tumeanza kumwimbia ngoma tamu jamani. Ah,
Ah, naenda aje sasa?
haki hata mimi amenilet down. Ai, ai, ai.
Yeah?
Na umeanza ai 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 ai.
Guy, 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 guy. Sasa fenye nataka deferoba.
Ama ni link.
Nataka deferoba, mi ni festa fenye nani alisema Rehema. Nataka deferoba.
Hebu malizia wimbo kwa sababu labda anakutazama huko nje. Muimbie hiyo wimbo umalize. Ulikuwa unamwimbia ngoma gani?
Sawa Dolphin, kama unaniona, this is special dedication to you.
Mhm.
Msupu mwenye macho ya gololi, rangi kama unaoga mafuta, kitunguu ni mzigo na toroli, lakini hata inapasuka nguo hata iko kupasuka. Hivyo tu ya hata hiyo tosha.
Asante sana Boaz.
Salute Gidi.
I salute.
Meanwhile, kama amenikataa, anyway, niliona hapo hivyo Natasha ako 24 years.
Mm.
I think Natasha will work out.
Mhm.
Yeah, I just think Natasha, whenever you are, I've just tried something here, but it's not working. I just believe that Natasha will accept me,
Mm.
what which I am.
I come from a poor background family, but sahi kwenye niko, I'm making something and will build it up our future. Ikuwa ako na mtoto mmoja, I don't mind. I'm outcast, but I know what I'm looking for in a woman.
Omena boy, Omena boy mwenyewe.
YouTube mtu anaweza nifuata huko apige subscription huko kwa mpigo.
I salute you, asante sana. Akirudi nitamwambia arudi tena, nitakwambia urudi tena.
I salute you, Gidi.
Okay. Huyu ni Boaz Omena Boy. Amejaribu sana, amerusha mistari mpaka wimbo pale, lakini mrembo ametoka. Sijui kama ametoroka ama labda link yake imekatika, sijaelewa hata kidogo. Rehema, eh? Umeona Omena Boy, eh? Robert, umeona Omena Boy
Aki, I think huyo mwanaume amenifurahisha sana. He's focused.
Is focused, eh?
Yeah, he is focused na unasikia anaongea about his background, anasema he comes from a very poor background, so he knows what he's looking for. Na nataka niambie wanadada, cheating is not about age.
Amesema yep.
Tunaona masponyo wana cheat na ni wazee.
Kweli.
Unaona? So si ati young men, ati watu wa 20s ndio wana cheat, watu wa 35 sijui 40 hawa cheat.
Eh.
They cheat. That's why wanakuwa na maslay queen, wanaenda wanaweka wasichana wadogo wadogo huko nje. That is cheating. So cheating is not about age. Cheating inakuwa kwa, kuna watu wale wako na damu hiyo ya cheating. A man who cheats atacheat hata akiwa 100 years, atacheat hata akiwa kwa sick bed pale kwa hospitali, akiona nurse akipita bado anamtongoza tu. Unaona?
Huyo ni
So cheating iko kwa watu, kwa damu za watu. So mtu asijaji ati this age wana cheat, this age hawezi wakacheat. Unaona? Na napongeza huyo kijana sana, na Mungu amjalie apate mtu, kwa sababu ni kwa show mzima nimeona mtu mmoja mature kabisa na mtu ambaye ameongea honest, ameongea akiwa honest na very focused.
Is open.
Yeah.
Mimi nakumbuka there is something that was said, chukua hata kama inapumua. Wacha kuweka vikwazo, don't raise the bar. Kwa sababu huyu jamaa amesema vizuri, hata yeye ako nje. Na one thing that caught my eye ni kwamba alisema he is an outcast na anajua shida. So yeye akichukua mwanamke atajua ni shida gani anaingia ndani. I think kuna vitu zingine tunakaa kama vikwazo, but they are not vikwazo. It's only that tunaangalia sura. Unaona? So unaangalia sura unasema, "Ah, but this guy," hata alimuuliza, "We miaka 5 unataka nini?" I want to tell ladies, ukishapita 30, kama ulikuwa unafikiria utanunua Lamborghini, imepita. Take somebody, create something. Hata ukinunua second hand ni yako, bora gari inasonga. Unasikia?
Kama vile Maureen alituambia.
Yeah, kuna age ukishapita, don't think that you'll be a millionaire after 40 na nini na nini. Kama unang'ang'ana, wewe chukua ile unachukua, tengeneza whatever you get, get satisfied with that. But hii fantasy and illusion, nitaishi kwa castle, natafuta mtu. Kama there is a joker alikuja hapo akisema natafuta mzungu, those are jokers we know. Unakumbuka show ikianza,
Walikuja wakiwa wawili pale.
wawili wamekuja kutafuta wazungu.
Lakini hata ungemwangalia she was underage. Kulingana tu na vile nilimwangalia niliona tu ni mtu ako underage, she was not serious. Maybe aliingia tu, ni vile tu alipata link akaingia akajipata ameingia akakosa kitu ya kusema.
Yeah. Na that is really good.
Yeah.
Mambo ya kukuja kinini, chukua simu yako, go online on yourself, ndio hata tukiwa na shida it is easier to link you kuliko hii jina ya watu wengine, alafu mtu anakutafuta, alafu mnaanza kuchezea wanaume. Raundi hii hakuna fair.
Okay. Haya, asante sana Robert na asante sana Rehema. Na time imesonga sana, ni saa 3:24. Hii show huwa inafaa kuwa 1 hour, lakini mimi huwa nawapatia, naongeza muda kidogo hadi dakika kama 9:20 hivi. Leo tumepata changamoto nyingi sana kwa sababu ya link. Link inakuwa ni shida sana, na nafikiri kwamba ni mambo ya internet, eh? Inakuwa ni tatizo kwa kuwasiliana, lakini at least tumekuwa na fire mbili ambazo si mchezo. Hata hii ya tatu ilikuwa ikuwe fire, lakini huyo mrembo akatoweka, but tunakubali hizo ni changamoto ambazo tunapitia kwa hii show, lakini tunapambana kila siku ili tuweze kuona wawili wameunganishwa, na pia wewe pia umeweza kuburudika, kwa sababu kuna watu wa comment section, watu wa comments pia ningependa kuwashukuru sana, huwa mnatu entertain mbaya. Mimi hata baada hapa nitakuwa naenda tu kwa comments kusoma tu, Huwa inanifurahisha sana. Kwa